Jana wa kipaimara. Kuna kanuni ngapi za imani? Kuna kanuni ngapi za imani? Paulo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kuna kanuni mbili za imani,
Zitaje.
ya Nisea na ya Mitume.
Salini kanuni ya mitume yote.
Sadiki kwa Mungu Baba.
Je, Yesu alimbatiza Yohane katika mto gani? Yesu alimbatiza Yohane katika mto gani?
Yesu hakumbatiza Yohane.
Ila nani alimbatiza nani?
Yohane alipigwa na panga. Alichinjwa na panga, ni ubatizo wake wa damu.
Tumsifu Yesu Kristo. Yesu alibatizwa na Yohane katika mto Yordani.
Salini sala ya imani. Amri za Mungu ziko 12 kama idadi ya mitume. Zitaje.
Tumsifu Yesu Kristu. Amri za Mungu hazipo 12, zipo 10. Ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine. Ya kwanza hiyo. Usilitaje bure jina la Mungu wako. Shika kitakatifu siku ya Mungu. Waheshimu baba na mama, pate miaka mingi na heri duniani. Usiue, usiibe, usizini, usiseme uongo, usitamani mali ya mtu, usitamani mwanamke asiye mke wako, usitamani mali ya mtu mwingine.
Salini sala ya mapendo. Vema. Yesu alizaliwa katika mji wa Nazareti. Ni kweli au si kweli?
Si kweli.
Alizaliwa wapi?
Bethlehem.
Vema. Wazazi wa Yohane Mbatizaji ni Yakobo.
Na nani? Wazazi wa Yohane Mbatizaji ni Yakobo na nani? Maki umesimama.
Wazazi wa Yohane ni Elizabeth, mama yake ni Elizabeti.
Na baba yake
Zakaria.
Beni. Je, unaweza ukanitajia mitume sita kati ya mitume wa Yesu?
Tumsifu Yesu Kristo. Mitume wa Yesu ni Simoni Petro, Simoni Mkananayo, Andrea, Yuda Iskarioti, Yohane na Bartolomeo.
Bartolomeo, walau sita umesikia. Okay, keti. Katika mitume wa Yesu mmoja alikuwa ndugu yake Petro. Huyo ni Yuda Iskarioti au ni Simoni Mkananayo?
Tumsifu Yesu Kristu. Hakuwa Yuda Iskarioti wala Simon Mkananayo, bali ni Mtume Andrea.
Vema. Kuna mitume wengine wawili ambao walikuwa ndugu. Hao ni nani na nani?
Andrea na Petro.
Wengine wawili walikuwa ndugu, ni nani na nani?
Andrea na Simoni Petro.
Wengine wawili. Ukiacha Andrea na Simoni Petro, kuna mitume wengine wawili ndugu, ni nani na nani? Hapo nimewaweza eh?
Hakuna tena mitume ndugu.
Wako wawili ndugu. Haya,
Yuda Iskarioti na Yuda mwana wa Zebedayo.
lekaga gete. Haya, mama pale.
Tumsifu Yesu Kristu. Mitume wawili wa Yesu waliokuwa ndugu ni Yohane na Yakobo.
Vema. Baba wa Yohane na Yakobo aliitwa mzee nani?
Baba wa Yohane na Yakobo alikuwa anaitwa Zebedayo.
Vema. Mmoja wa mitume wa Yesu alikuwa mfanyakazi wa TRA. Ni nani?
Alikuwa ni Yuda.
Yuda.
Ndiyo.
Amna. Mmoja wa wafuasi wa Yesu alikuwa mfanyakazi wa TRA. Huyo ni nani?
Tumsifu Yesu Kristu. Aliyekuwa mfanyakazi wa TRA ni Mathayo Mwinjili.
Askofu mkuu wa kwanza wa Dar es Salaam ni nani?
Askofu mkuu wa Dar es Salaam ni
Askofu mkuu wa kwanza.
Mwashamu Yuda Tadei Ruwa'ichi.
Askofu mkuu wa kwanza alikuwa anaitwa Kardinali Rugambwa.
Wa kwanza wa Dar es Salaam ni nani? Mali.
Tumsifu Yesu Kristo. Askofu mkuu wa kwanza alikuwepo anaitwa Mwadhama Kardinali Pengo.
Hapana. Wewe. Haya, baki umesimama.
Tumsifu Yesu Kristo. Askofu mkuu wa jimbo la Dar es Salaam ni
Mkuu wa kwanza.
Askofu mkuu wa kwanza wa jimbo la Dar es Salaam ni Mwadhama Askofu Yuda Tadei Ruwa'ichi.
Simama.
Tumsifu Yesu Kristu. Askofu wa kwanza hapa kuja hapa Tanzania anaitwa Yuda Tadei Ruwa'ichi.
Baki umesimama.
Tumsifu Yesu Kristu. Askofu mkuu wa kwanza wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam anaitwa Edgar Maranta.
Wa kwanza wa Dar es Salaam aliitwa Edgar Maranta. Edgar Maranta. Sema. Tanzania kuna majimbo mangapi?
Tumsifu Yesu Kristu. 34.
Vema. Nimembakiza amesimama huko, ameshaketi. Haya majimbo 34 yamegawanywa katika majimbo makuu mangapi?
Tumsifu Yesu Kristu.
Yeah.
Yamegawanya katika majimbo makuu 7:
Yataje.
Dar es Salaam, Arusha, Dodoma, Mwanza, Tabora, Songea na Mbeya.
Wataje maaskofu wakuu wa hayo majimbo makuu.
Tumsifu Yesu Kristu. Askofu mkuu wa Dar es Salaam anaitwa Mhashamu Yuda Tadei Ruwa'ichi. Askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Arusha anaitwa Isaac Amani Massawe. Askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dodoma anaitwa Beatus Kinyaiya. Askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Mwanza anaitwa Renatus Nkwande. Askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya anaitwa Gervas Nyaisonga. Askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora anaitwa Paulo Ruzoka. Askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Songea anaitwa Damian Dennis Dalu.
Kuna sakramenti zinazomsindika mtu ndani ya kanisa. Sakramenti hizo ni ndoa na nini na nini na nini tena.
Sakramenti zinazomuingiza mtu katika Ukristo sio ndoa, ni Ekaristi Takatifu, ubatizo na kipaimara.
Sakramenti zinazotuganga tunapojeruhiwa ni zipi? Karina,
Tumsifu Yesu Kristu. Sakramenti za uponyaji.
zitaje.
Sifu Yesu Kristu. Mpako mtakatifu wa wagonjwa.
Basi.
Tumsifu Yesu Kristu. Kitubio, upako mtakatifu wa wagonjwa na Ekaristi Takatifu.
Tumsifu Yesu Kristu. Sakramenti za uponyaji ni daraja takatifu la upadri. Kitubio na mpako mtakatifu wa wagonjwa.
Sakramenti ziko 10. Hebu mzitaje wote wote pamoja. Sakramenti ya daraja ina ngazi 6 au 7.
Tumsifu Yesu Kristo.
Swali lilikuwa lipi? Haya, baki umesimama wewe.
Tumsifu Yesu Kristo. Sakramenti ya daraja takatifu haina ngazi sita wala saba, bali ina ngazi tatu: ushemasi, upadri na uaskofu.
Vipi? Kipaimara kinapotolewa yanatumika mafuta ya wagonjwa au ya walangwa?
Tumsifu Yesu Kristu. Sakramenti ya kipaimara hatupaki mafuta ya wagonjwa wala ya watakumeni, bali tutapakwa mafuta ya Krisma takatifu.
Vema, napakwa mafuta ya Krisma. Mafuta ya Krisma hutumika katika sakramenti zipi na mambo mengine yepi?
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mafuta ya Krisma takatifu hutumika katika kipaimara na upako mtakatifu wa wagonjwa. Hutumika katika kipaimara na ubatizo.
Hiyo bado kuna sakramenti nyingine. Hai.
Tumsifu Yesu Kristo. Mafuta ya Krisma takatifu hutumika katika kipaimara na Ekaristi na ubatizo.
Na ubatizo. Ongezeka.
Msifu Yesu Kristu. Mafuta ya Krisma hutumika katika daraja takatifu au upadri, kipaimara na ubatizo.
Katika daraja la ushemasi, anayepewa daraja anapakwa mafuta wapi?
Tumsifu Yesu Kristu. Shemasi hapakwi mafuta.
Na anayepewa daraja la upadre anapakwa mafuta kichwani au kwenye ulimi?
Tumsifu Yesu Kristu.
Kupakwa mafuta kwenye paji la uso.
Kweli.
Upako mafuta mikononi.
Anayepewa daraja la uaskofu upakwa hapakwi?
Anapakwa.
Wapi?
Kwenye paji la uso.
Paji la uso. Anayepewa daraja la uaskofu anapakwa hapakwi?
Anayepata daraja la uaskofu anapakwa mafuta.
Wapi?
Kichwani.
Vema. Dar es Salaam kuna parokia ngapi?
Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina parokia 138.
Vema.
Tumsifu Yesu Kristu. Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina dekania 12.
Vema. Sikilizeni vizuri. Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo anaitwa nani? Wewe.
Tumsifu Yesu Kristu. Anaitwa Mtakatifu Paulo wa Pili.
Anaitwa Mtakatifu Papa Paulo Yohane wa Pili.
Yohane Paulo wa Pili. Ni nani nabii wa mwisho wa Agano la Kale ambaye pia ni nabii wa kwanza wa Agano Jipya?
Nabii wa kwanza wa Agano Jipya ni Yohane Mbatizaji na wa mwisho kwenye Agano la Kale ni huyo huyo Yohane Mbatizaji.
Kipindi cha uhai wangu nitapokea sakramenti ngapi?
Tumsifu Yesu Kristu. Tapokea sakramenti sita:
Zipi?
ubatizo, kipaimara, ekaristi takatifu, daraja takatifu na mpako mtakatifu wa wagonjwa
Hizo ni ngapi?
na kitubio. Sita.
Sita. Umetaja tatu.
Kipindi cha uhai wangu nitapokea sakramenti sita, nazo ni ubatizo, kipaimara, Ekaristi Takatifu, kitubio, mpako mtakatifu wa wagonjwa na ndoa.
Kipindi cha uhai wako utapokea sakramenti sita, nazo ni ubatizo, kipaimara, Ekaristi Takatifu, kitubio, mpako mtakatifu wa wagonjwa, Ekaristi Takatifu na daraja la upadri.
Kipindi cha uhai wako utapokea sakramenti sita, nazo ni ubatizo, kipaimara, Ekaristi Takatifu, kitubio, mpako mtakatifu wa wagonjwa, daraja takatifu au upadri.
Parokia ya Chanika ni sehemu ya udekano upi?
Udekano wa Ukonga.
Vema. Dekano wa Ukonga ni nani?
Tumsifu Yesu Kristo. Anaitwa Steven Elias.
Anaitwa Steve.
Okay, mpe jirani yako.
Tumsifu Yesu Kristu. Anaitwa Steven Laurian.
Vema. Mkristo ni nani?
Tumsifu Yesu Kristo. Mkristo ni mtu aliyebatizwa.
Na anayeishi imani yake. Mkristo ni mtu aliyebatizwa na Je, wewe ni Mkristu? Kila la heri.